Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi la Desemba 1. Kichwa cha somo kinasema usafi usio na kikomo. Fungu ni katika Yohana wa kwanza 3 fungu la 3. Imeandikwa, na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ukuu na wema wako. Tuwezeshe tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze katika jina la Yesu Kristo. Amina. Hubiri lilikwisha. Yesu alimgeukia Petro na kumwagiza aende baharini na ashushe nyavu ili kuvua samaki. Lakini Petro alikuwa amekata tamaa sana. Usiku kucha alikuwa hakupata chochote. Wakati akiwa peke yake, alikuwa akifikiria hatima ya Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa akiteseka peke yake gerezani. Alikuwa akitafakari juu ya mustakabali wa Yesu na wafuasi wake, juu ya mafanikio mabaya ya utume katika mkoa wa Yudea na nia mbaya ya makuhani na marabi. Sasa hata kazi yake nayo ilikuwa imemwangusha, na alipotazama nyavu tupu, mustakabali ulionekana kuwa na giza la kukata tamaa. Bwana mkubwa alisema, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Usiku ulikuwa ndio wakati pekee mzuri wa kuvua samaki kwa nyavu katika maji maangavu ya ziwa. Baada ya kufanya kazi kwa bidii usiku kucha bila mafanikio, ilionekana kuwa ni kazi bure kushusha nyavu wakati wa mchana. Lakini Yesu alikuwa ametoa amri na upendo kwa ajili ya Bwana wao uliwasukuma wanafunzi kutii. Simoni na kaka yake kwa pamoja walishusha nyavu. Walipojaribu kuvuta nyavu, idadi ya samaki ilikuwa kubwa sana kiasi ambacho nyavu zilianza kuchanika. Walilazimika kuwaita Yakobo na Yohana waje wawasaidie. Baada ya kupakia samaki katika mitumbwi, mitumbwi ilijaa kupita kiasi hata ikawa katika hatari ya kuzama. Lakini Petro alisahau habari za mitumbwi au mzigo wa samaki. Muujiza huu, tofauti na mingine yote iliyowahi kushuhudia, kwake ulikuwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Ndani ya Yesu aliona yule ambaye alishikilia vitu vyote vya asili katika utawala wake. Uwepo wa uungu karibu naye ulifunua ukosefu wa utakatifu ndani yake, upendo kwa Bwana wake, aibu ya kutokuamini kwake, shukurani kwa ajili ya uwepo wa usafi usio na kikomo vilimzidi nguvu. Wakati wenzake wakihangaika kupakua samaki kutoka katika nyavu, Petro alianguka katika miguu ya Yesu akapiga kelele, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, ee Bwana. Ilikuwa ni uwepo ule ule wa utakatifu wa Mungu ambao ulimfanya Nabii Daniel aanguke chini kama mtu aliyekufa mbele ya malaika wa Mungu. The Desire of Ages, ukurasa wa 245 na 246. Tafakari zaidi. Ni lini nilipata uzoefu wa Petro, uzoefu wa kujihisi jinsi nilivyo mwenye dhambi nikijilinganisha na usafi wa Yesu?